Jambo la tano na la mwisho, alimjengea Bwana madhabahu. Sura ile ya 23 kuanzia mstari wa 3 hadi wa 28. Nitasoma mstari ule wa 3. Wafalme wa Pili sura ya 23 mstari wa 3 anasema hivi: Mfalme akasimama karibu na nguzo, akafanya agano mbele za Bwana, kumfuata Bwana na kuyashika maagizo yake na shuhuda zake na amri zake kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote, na kuyathibitisha maneno ya agano hilo yaliyoandikwa katika kitabu hicho. Nao watu wote wakalikubali agano lile. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ili tumrudishe Bwana, tunahitaji kuwa kurudi kwa moyo wetu wote, yaani tumrudishe Bwana katika maisha yetu. Tunahitaji kurudi kwa moyo wetu wote, kwa yaani moyo wako umkubali Baba, ukubali ya kwamba yeye ni Mungu wako, ukubali ya kwamba uwe tayari kwa ajili ya kazi ya Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Uamsho unahitaji gharama, na ili gharama itokee lazima tuwe tayari tumrudishe Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu, tumrudishe Roho Mtakatifu ndani ya kanisa, uamsho utatokea. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, wakati tunakwenda kuomba, nitatamani watu wote tutakuja mahali hapa. Neno moja nataka nikwambie mchana wa leo, yuko Baba anakwenda kutawala, yuko Baba anakwenda kudhihirisha, hata kama yako majaribu, hata kama iko shida, lakini nataka nikutangazie watu wa Casfeta, watoto wa Baba ambao amewapa elimu, amewapa kibali na kusoma. Baba anawahitaji na Baba anaiona mioyo yenu, na mchana wa leo anakwenda kuwainua. Yuko Bwana anakwenda kuwainua. Watu watawatazama hawataona kawaida, watu watawatazama usijidharau, wewe sio kawaida. Acha kujidharau kwamba mimi ni mwanafunzi nimetoka kwenye familia maskini. Hapana, hujatoka kwenye familia maskini. Yuko Baba.